Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Lulu Elizabeth Michael pamoja na mtoto wake Genesis. Naona hapa yuko anamfanyia maombi bwana, anafanya maombi kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa salama, kwa sababu sasa hivi bwana duniani hapa watu ni wabaya sana. Wanasema kwamba paka ni kiumbe tu. Anasema kwamba aliyetumwa, lakini mchawi ni mtu. Kwa hiyo anaombea mabaya na watu wabaya pia wamwepuke mbali. Sawa. Sasa katika bwana kufanya huku maombi, katoto kakao kanasumbua. Katoto kakao kanasumbua kweli kweli, mara hivi mara vile mara hivi mara vile. So hapa Elizabeth Michael anasema kwamba shule hawajui kuwa mimi ni star. Hapa naona ni katoto kalikuwa kanazungumza, ndo Elizabeth Michael sasa hapa anaandika kwamba shule hawajui kuwa mimi ni star. Anasema kwamba yani huyu mtoto hawezi kuniacha nikafanya mambo yangu ya upako kwa amani. Anasema mami, tumomi mami, good morning. Okay, sawa. Ni ndo tumomi mami ndo good morning yao. Okay, sawa. Hapa Elizabeth Michael akaendelea kwa kusema kwamba wakati nilihisi ninakuza mambo kumuanoint kaka na mafuta nikabeba kiduchu, kumbe kuna mwenzangu next post kanyosha maelezo na chupa ya lita 1. By the way, hapa anazungumza kuhusiana na ishu zake hizo za maombi na nini, kwamba bwana yeye alibeba kichupa cha mafuta, lakini kuna mwingine kabeba mafuta lita 1 kwa ajili ya maombi. Sawa. Hawa by the way ni waumini wa Mwamposa hawa, kwa sababu Mwamposa pamoja na Majizo, Majizo anamkubali sana Mwamposa. Anasema kwamba mtaani Mwamposa anakubalika kweli kweli, kitaa wanamkubali sana mtumishi Mwamposa. So yeah, ndio maana hapa yuko na mafuta ya upako. Sawa. Yakaja akasema kwamba wazazi muwe mnaombea watoto wenu kabla hawajaenda mashuleni tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba bibi, mimi bila mafuta na maji ya Mwamposa naona sijakamilika ise. Anajiita Nefi, kwamba anajiita Nefise Johnny Ndegenye. Huyu akaja akaweka emoji ya kucheka, mwingine akacheka kwa sasa kwamba nyie watu wa Mwamposa nyie, haya. Kwa sasa kwamba siku akifa mtumishi Mwamposa imani yako ndo imekwisha hivyo au? Huyu akaja akasema kwamba Mungu yupo, Mungu yupo. Hata huyo Mwamposa wa 2015, kwamba Mungu yupo kabla ya hata huyo Mwamposa wa 2013. Okay. Kwa sababu kwamba muamini Yesu Kristu, yeye ana yote. Hayo mafuta kuna siku yatakufanya ujute na usijue majuto yametoka wapi. Neema ya Mungu iwe kwako, ufunuliwe. Yeye akaja akasema maskini upo hapo ulipofikia ni pabaya sana, kwamba bila mafuta huwezi ukaishi. Okay, hapa naona watu wameanza kumshambulia Nefise. Huyu anajiita Nara, anasema kwamba kwa nini nani alikwambia watu hawaombei watoto wao au kisa hawawachukui video? Huyu akaja akasema kwamba shangaa na wewe mwaya. Kwa sababu kwamba sema wewe tena sio tu shuleni, ni muda wote ni kumwombea mwanangu, sio shuleni tu, hata sehemu za michezo, jikoni na kadhalika. Anasema kwamba ni ratiba na ratiba wanazijua za kusali. Akaja akasema kwamba yani wewe acha tu, watu wamezaa kabla ya Lulu, kwamba hawaombei watoto wao. Huyu akaja akasema jibu zuri sana ise, kwa sababu kwamba eti jamani shangaa na wewe. Akaja akasema kwamba tunawaombea bila hata kuwashika, hata tukishtuka tu usiku wa manane tunawaombea watoto wetu. Akaja akasema wamama jamani, amenikumbusha wale ambao hawafanyi hivi kama wewe Unafanya basi ni vyema. Okay, so huyu hapa anasema kwamba wamama jamani, amewakumbusha wale ambao hawaombei watoto wao. So kama kuna watu wanafanya basi ni vyema zaidi. Akaja akasema kwamba basi angeandika anawakumbusha, sio kusema hivi mnawaombea watoto wenu, sio kusema hivi mnawaombea watoto wenu, lakini sio poa. Akaja akasema kwamba Mwamposa amebeba watu wengi sana. Akaja akasema please mwache babangu wa upako, kwa sababu kwamba nampenda sana, wala sijamsema kwa ubaya, kwa sababu kwamba tunampenda wote na Mungu wa pale atatupa mahitaji ya moyo wetu kila kitu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Okay. Akaja akasema amina amina. Akaja akasema yani anasepa nao kama wote, unipeleke aisee, yani bora niende kwa mganga kuliko huko. Akaja akasema pia kwamba I thought she is a very good Catholic, but I was wrong. Sema kwamba sisi Wakatoliki waga hatuna vitu kama hivyo. Akaja akasema we naye una uhakika? Kwa sababu kwamba mpenda tu mimi Lulu, ana imani sana. By the way, Lulu hata kipindi ambapo nani yule Irene Uwoya alipokuwa akizindua movie yake, tuliweza kuona kwenye zile heka heka zote Lulu alikuwa akiomba na nini. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ameshika sana dini. Wakitaka kupata chakula anaomba, wakitaka kufanyaje anaomba. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli ameshika dini, kitu ambacho ni kizuri sana, na ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa hapa duniani Bwana unamkumbuka Mwenyezi Mungu wako, sio kila siku wewe ni wakulaga bata tu bila kuswali na kusali.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.